Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Mandonga Mtu Kazi, mzee wa ngumi kokoto, ngumi mchanga. Utapigwa ngumi kama mtu umemchukulia mke wake. Inakuwaje bro?
E bwana, poa, anakuwaje mwanangu?
Shwari.
Kama kawa.
Naona raundi ya kwanza mechi ya kwanza tumekuja na kauli mbiu nyingine, mtungi wa vibwengo. Sasa hivi tumekuja na kama utapigwa kama ngoma, tumekuja na kama umenichukulia mke wangu. Hizi zinakuja kutokana na aina ya mpambanaji unaenda kupigana naye ama inakuwaje?
Hapa ndio soko yani soko ya slogan, yani kwa Mandonga Mtu Kazi. Yani ni kila pambano ninalokuja nao nakuja kivingine. Yani sio kwamba kila siku watanikalili kwa mfumo huo huo, na sio kila siku mtu ataninukuu kwa jinsi alivyoniona jana ndio atavyoniona leo. Binadamu anatakiwa aishi kwa kubadilika. Kwa hiyo nilikuja na slogan nyingi tu. Sawa, nishakuja na mtumbwi wa kibwengo, nishakuja na bendera kwenda kuzimu, nishakuja na mtu anaenda inaitwa see never dry and the man don't cry. Anapigwa mtu kama ngoma, hiyo tukaachana nayo. Sasa hivi Karim Mandonga Mtu Kazi, nimekuja na slogan mpya. Yaani tunakuja na ngumi mchomoko kama mtu kanibia mke wangu. Yaani mtu anapigwa ngumi mchomoko kama kanibia mke wangu. Ndio pambano la juzi nilikuja na slogan hiyo. Kwa hiyo akawa akijua Mandonga Mtu Kazi bado ni mtu wa kazi. Na sasa pia vile vile katika ngumi mchomoko tuliongezea kidogo tukanogesha. Yaani tukawa hivi, yaani Karim Mandonga Mtu Kazi, yaani ukinipiga kama nimekupiga na nikikupiga ndio nimekupiga tu.
Sawa. Nilikutana na mashabiki wa ngumi wakasema Mandonga sasa hivi ndio bondia maarufu na mwenye mashabiki wengi Tanzania au na nje ya mipaka Tanzania. Unaungana na kauli hiyo?
Ami kauli hiyo naikubali kwa sababu hamasa ngumi naiona jinsi ilivyohamasisha, na naona watu hawalali, watu wanapoteza shughuli zao kwa sababu ya kuja kuangalia ngumi. Japo ni Karim Mandonga Mtu Kazi ndio analeta hamasa, ila naamini unapoenda kuangalia ngumi si ya Mandonga tu pekee, ila anapoingia Mandonga nadhani ili swala linakuwa linaleta hamasa kubwa mno, linaleta furaha mno. Kuna watu hawajapenda ngumi, yani ngumi walikuwa wanachukia mchezo unaitwa ngumi, lakini sasa wote wamerudi katika formula ngumi, na serikali yetu imejaribu sasa kuweka hamasa katika ngumi. Kwa hiyo swala la boxing naamini kabisa kuna watu wataacha kucheza mpira, kuna watu wataacha kukimbia riadha, kuna watu wataacha mashindano ya baskeli, wataingia kwenye boxing kwa sababu ya Mandonga Mtu Kazi.
Sawa. Tumeona mapambano mengi umecheza, lakini la juzi umecheza kama legend vile, kama mzoefu vile, tunaona unavyotembea kwenye ring, ni kwa sababu mpinzani uliocheza naye ni dhaifu ama umeongezeka uwezo?
Mimi kama mimi nikijiongelea, unajua mimi Mandonga Mtu Kazi, sema kwa sasa nashukuru media zinavyonipeleka duniani, nashukuru makamera yanavyonipeleka duniani. Mimi ni baba yao kwenye ngumi mzee. Yaani nikisema baba yao mimi ni baba yao. Yaani naongea kauli hii media zinanisikia, yani nikikwambia zinanisikia, kuna mabondia unawajua wewe waliotangaza ulimwengu wa Tanzania wamepitia mikono yangu Mandonga Mtu Kazi. Sawa? Sema nilichelewa kujulikana na ulimwengu. Kwa mfano nikutajia Francis Cheka, anatoka kwa Msumbiji kaja ndani ya mkoa wa Morogoro, anamkuta Mandonga Mtu Kazi. Ila hiyo Mandonga Mtu Kazi ilikuwa hajaenda duniani. Tumempambania Cheka mpaka kaja kuitangaza dunia. Huyo Kiduku unamsikia sasa, naongea hivi unasikia kwa sauti yangu. Sijalazimishwa na mtu, sijafundishwa na mtu kutamka haya. Haya natamka anatoka rohoni. Na huyo naomtaja ukimuuliza naye atatamka kutoka rohoni kwake. Karim Mandonga Mtu Kazi, wakina Kiduku wadogo zetu, watoto zetu. Mimi Kiduku marehemu babake ndo alikuwa best wangu. Yeye anakuja kupiga ngumi, anikuta mimi napiga ngumi. Umeelewa? Na tumewasapuza wadogo zetu kama sparring wamepata kwetu mpaka dakika ya mwisho, na wao Mungu hapa fursa wamekuwa masaa kupita uwezo. Si hatujakata tamaa. Kwa hiyo maana ya kuitwa mtu kazi ni mtu ambaye anapenda kuwa pamoja na wenzangu, napenda sana mwenzangu akifanya vyema nimfagilie. Kwa hiyo mpaka kesho mimi nikawa shabiki wa Fandesele, mimi nikawa shabiki wa watu wa Kiduku. Show show bendera chuma, mlingoti chuma. Bonge la shabiki mzee. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu atoa ile fursa, kaniangalia upande wa pili kwamba huyu kweli ni kaka yao na amepambana kupitia wao. Sasa wakati huu naye tumtafutie fursa yake apate kujulikana na ulimwengu na watu wamuone. Nashukuru Mwenyezi Mungu na kweli sasa watu wananiona na kwa spidi kubwa tu, sio ndogo. Na hii spidi tunavyoielekeza mpaka siku tunakuja kumpeleka mtu mochwari. Yaani lazima wajue hivyo.
Sawa, hapo hapo. Ama kuna watu wanasema umewataja mabondia wawili, Kiduku pamoja na Kidunda. Wanasema wewe umesema huwezi kupigana nao, unawaheshimu. Kuna watu wanasema Mandonga anawaogopa ndio maana kaka kwenye kivuli chao. Una nini la kuambia?
Neno kuogopa mtu kwa mtu kazi alikuwa zaidi tia mfukoni. Huyu Mandonga Mtu Kazi, yani neno la kuogopa mtu hilo tia mfukoni. Yaani mimi kwanza pambano kiniandalia kisela sela, hata ukiniambia mtu mfuate nyumbani kwake kwa mkewe na kiwashapo hapo, mimi si ndo mtu kazi? Yaani mtu kazi majukumu yake ni yako pale pale, huwa hayabadiliki. Ila nina kauli kitu na kitu hichi kimoja. Kaa ukijua nakwambia hivi, kila shetani ana mbuyu wake.
Kwa hiyo na mimi hapa naweza nikawa na mbuyu wangu. Mimi ni bondia. Lakini unaweza kuniuliza bwana wewe katika timu ya mpira unapenda timu gani? Kweli mimi nikikwambia ni Yanga. Lakini mimi sipendi Yanga. Mimi Yanga kuna watu nawapenda. Nikimwangalia Mayele anavyotetema, nikimwangalia Feitoto, kuna watu ambao naweza kukutajia na wapenda. Kwa hiyo Yanga yote ni Yanga ile ile. Na mimi najulikana ni Yanga, ila mimi kuna watu ninaowapenda ndani ya Yanga. Ushaelewa? Ukirudi kwenye uongozi mkuu utaniambia bwana nampenda nani? Nitakwambia mimi nampenda rais wa Yanga. Ushaelewa? Yaani hiyo ndio upendo wa mtu. Kwa hiyo kama bondia ambao nawapenda sio Selemani Kidunda tu akiduku tu. Selemani Kidunda mtumbadi, yani ambao tulikuwa tunagombea jina. Yeye alikuwa anaitwa mtu kazi na mimi mtu kazi. Selemani Kidunda mtumbadi na mimi mtumbadi. Lakini dakika ya mwisho Selemani Kidunda akaniambia mwanangu we, mimi nimekuachia wewe sasa. Yule anaitwa nusu mtu, nusu jini. Sawa eh? Ila Karim Mandonga ndo mtu kazi na ndo mtumbadi. Kwa hiyo mimi katika watu wangu na wakubali Tanzania hapa mabondia waliokuwa muone kwangu. Kuna Mfaume, kuna Twaha Kiduku, kuna Selemani Kidunda. Hawa mabondia bwana nimetoka kuwapenda. Kwani mabondia wako hao tu? Selemani Kidunda mwenyewe alipokuwa hapa jeshini, kuna mabondia kibao. Wakina Gona Bucha, wakina nani, wakina Ismail Gala tano, sio wakina nani. Mbona sijataja wote? Nimemtaja mtu ambayo nayompenda. Ila sasa hapo hapo tunaposimama, ukitaka usababishe ugomvi kwa Mandonga mtu kazi, bwana mimi nanunua saa yote.
Kwa watu mtu akiwa aletea dharau.
Yaani yoyote alikuwa duniani atadharau, mimi naye.
Mzalamu anaongea sana Dullah Mbabe na anasema watu wengi wanasubiri hilo pambano. Uko tayari kupigana Dullah Mbabe ama unamwona Mzalamu anatafuta kiki kwa kweli?
Sio niko tayari, yani kwamba iko hivi, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Sawa? Na Mzalamu alishaongea sana dakika mwisho Mzalamu kaelewa Mandonga mtu kazi ni mtu aina gani. Na mwenyewe ame appreciate kwamba huyu kweli jembe na huyu mtu wa kazi kweli. Kwa hiyo ana sera tena za kuongea. Kwa hiyo mimi promoter anapotokea kwa mabondia hawa watatu ukiwatoa, yoyote alobakia, awe na kilo ndogo, kilo kubwa, mradi tumesha saini pambano, mimi naruka naye tu.
Ulivyosema unapigana na mtoto wa Kitanga ambaye amezoea kucheza baikoko, Mwakinyo alijibu. Akasema kama umeleta dharau hivi kwenye mkoa wao na jinsi kumchukulia dhaifu bondia wake. Una comment gani juu ya Hassan Mwakinyo Champions Boy?
Hassan Mwakinyo bondia wa mchongo tu. Kwa sababu yeye alishaanza kuingia, alishaingia kwenye channel za Mandonga mtu kazi. Basi Mandonga muda wote anampokea. Mwambie namtamani, sio kwa maneno, namtamani siku tujulikane duniani pale. Akutana mimi yule na ngumi yake ya kigeni yani, ambayo ataopewa yeye naye ataijua kwa Mandonga ni mtu kazi. Hassan Mwakinyo hana lolote. Na ndio maana ukitaka kujua bondia hana lolote, saa hizi umwambie Mandonga kuna pambano na kutafutia la nje. Unaenda kucheza, naanza kusema wewe mimi la nje sijui mimi Mtanzania. Nani kwambia hiyo kitu? Hiyo kitu hakuna. Mimi pambano lio la nje, lio la ndani, lio la uchochoroni. Mimi ninaona nao tu. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo akae akijua alipo na message hiyo muifikishe na nyinyi. Mwambie Mandonga mtu kazi. Yaani uko tayari pambano na wewe hata asipewe hela. Na luka naye dakika kadhaa atamjua mtu kazi.
Hata bila hela tu unataka ucheze naye.
Hivyo yeye si star, anakuambia kuna star duniani zaidi ya kifo. Hakuna star zaidi ya kifo. Sawa, yani star kaburi, star kifo. Mimi Mwakinyo napita naye 140, tena 140. Na hilo pambano lake litakuwa la kigeni. Kwa sababu hata wengine napigana nao siwafikiri sana. Naweza nikamfikiria Hassan Mwakinyo kama atakanulie mamangu yani. Yaani kamlilia tena hamna mfano. Afu akaona vitu vya kijabu. Kwa mama Mandonga huyu mtu kazi ndio huyu. Kwa sababu mimi siwezi kumappreciate kwa sababu mimi sina ushabiki naye. Ndio maana Twaha Kiduku alimwambia Hassan Mwakinyo pita mbele. Kilichotokea akutana tipu mchanga tipu kokoto atoboi yule atoboi. Mechi zake za mchongo huko huko mabondia mapromota yake wanakompeleka. Lakini sisi kwa watu wa kazi hata kesho ukiniambia mimi sijiandae kwa mazoezi wala nini. Bwana Mandonga Hassan Mwakinyo mimi oya oya. Hamna kuulizana tena.
Lakini tutegemee pambano la bondia yote kutokea nje akipigana na Mandonga.
Mimi pambano langu lipo hapa. Kwanza nina pambano mwezi wa 11 ndani ya Tanzania hapa hapa. Nitapigana ile pambano ambao mimi hapa nitapigana na mtu ambao kutoka Dar es Salaam anaitwa Said Mbelwa, na kuna pambano la Dullah Mbabe atapigana na mtu wa nje, kuna Twaha Kiduku atapigana na mtu wa nje. Kwa hiyo ndani ya pambano hili nadhani kwa sasa sina slogan nao wa kuliongelea, ila wakati wake ukisogea utasikia mawe ya Mandonga mtu kazi yanayotokea.
Neno lako la mwisho, ongea malizana na mashabiki zako na mashabiki wanaopenda ngumi.
Neno langu la mwisho, natoa shukrani kwa mashabiki wangu, nilipowakosea wanisamee, nilipofanya vyema wanisifie, wanipe support Mandonga mtu kazi mpaka siku tunapoenda kumweka mtu kwenye jeneza. Yaani ulingoni kuna one day yes.
Yaani mtu huyu ataenda mochwari bila kujitambua. Watambeba waliokuwa pembeni na mashahidi wake. Huyu kakutana mikono ya Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo salamu nyingi washabiki wangu, tuendelee kuwa pamoja na Mungu atupe nguvu, tuendelee kushabikiana mwanzo mwenga, hakuna kurudi nyuma.
Bwana, asante bwana.
Pamoja sana.